Hii ni Kadi News, nami ni Kadislaus Ezekieli nikiripoti moja kwa moja kutoka Kigoma. Leo hii madereva pikipiki maarufu bodaboda wameandamana na kufunga barabara katika eneo la Mwanga kwa kile wanachodai kukerwa na askari wa jeshi la polisi, hasa trafiki, kuwakamata mara kwa mara na kuwapiga faini, ambapo wameandamana kushinikiza sasa iwe mwisho.
Sisi ni mabodaboda wa mkoa wa Kigoma, tumechoka. Hawapigi kura watoto wa matajiri, wanaopiga kura ni watoto wa maskini. Sisi bodaboda tumechoka, kila siku tunakamatwa, kila siku tunakamatwa. Mbona wenyewe pikipiki zao hazijaenea na wakamatani? Watoto wa matajiri hawafanyi hizi kazi za bodaboda, ni sisi maskini tumechoka. Viongozi tutetee, tumechoka. Polisi wa Kigoma wanatusumbua, tumechoka.
Maana kila wakati hatuna raha. Tuambie nchi ni ya nani? Nchi ni ya kwetu, lakini sisi wenyewe ndio tegemezi. Kila kitu kila kidogo wanakuja kutukamata. Sasa tumechoka na viongozi. Watuambie nchi ni ya nani?
Tumechoka kusumbuliwa na polisi, hawaeleweki. Hawaeleweki. Wanataka nini?
Tumechoka sisi kunyanyasika. Je, watuambie sisi tumekuwa ni bangi? Maana sasa hivi bodaboda tunavyonyanyasika tufikiri zaidi ya bangi. Tunataka tuambie sababu ya sisi. Yaani sisi leo hii tumekuwa tumechoka sasa. Bodaboda tunaonekana kama vile bangi. Kati ya maskini na watoto wa matajiri ni wapi wanaofanya kazi ya bodaboda? Ama sisi watoto wa maskini hatuna thamani? Sisi tunaomba mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa watuambie hili swala na wanaweza kutuachia sisi. Tumechoka hili swala.
Jeshi la polisi wamelazimika kutumia mabomu ya machozi na kusambaratisha bodaboda wote ambao walikuwa wakiandamana. Mpaka sasa msako unaendelea kuhakikisha hali ya utulivu inarejea. Karibu mwanzo mwisho uangalie namna ambavyo madereva bodaboda na askari katika majibizano ya risasi, lakini pia majibizano ya kurushiana mawe yakiendelea katika eneo hili la Mwanga. Mimi ni Kadislaus Ezekieli.
Sasa tunamtaka mkuu wa mkoa aje, atatoka tu ndani leo. Vijana tumechoka. Yaani bodaboda sasa hivi zimegeuka kama bangi, wanashindwa kukamata wavuta bangi, wakuja kutukamata sisi.
Sisi kero yetu kama madereva bodaboda tunasumbuliwa sana na maaskari. Imefikia hatua sasa maaskari wanashindwa kufuata majambazi huko, wanakuja kutufuata sisi mabodaboda. Sasa kero yetu sisi ni kwamba tunataka watuambie tunataka tufanye kazi gani? Aidha tufanye bodaboda au tuwe wezi. Sisi kama madereva bodaboda tunaandamana, tunataka watuambie nini tunataka tufanye, kwa sababu tumechoka. Kila siku tunakamatwa. Huo umebeba una satimira, una elementi, bado unakamatwa vile vile. Sasa sisi kama madereva tumeandamana kwa sababu tumechoka. Aidha liwalo na leo kwa siku ya leo sisi hatukubali. Tumechoshwa na karaha hizi. Asante.